Bishanga, mapenzi yako katika sanaa yalitoka wapi?
It's a very long story, lakini kiasili mimi napenda sana kuigiza tangu hata wakati sijajulikana. Wajua, mkiwa garage kuna vitu vingi sana mnakuwa mnafanya, hasa pale mnapokuwa hamna kazi. Na mara zote mimi nilikuwa nikikaa na marafiki zangu wakina Panki nani. Panki alikuwa yeye ni fundi rangi, wa fundi bodi, anatengeneza bodi. Alikuwa mtundu sana, ni mtundu yani, bado yuko hai, ni mtundu sana. Kwa hiyo mara zote tulikuwa tunafanya utundu wa kuiga kitu fulani, lakini hiyo haikunisaidia zaidi ya kufanya hiyo sanaa na kuni encourage zaidi ya kukutana na mtu mwingine ambaye anaitwa Ayubu Rioba, ambaye ndo alini encourage kwamba bwana, you can, you can, you can.
Dr. Ayubu huyu Rioba.
Huyu Rioba, yes.
Okay. Aha.
Yeye mara nyingi alikuwa akija pale akitengeneza gari, mimi nataniana naye sana
Hapo unaongea miaka ya 90 hiyo.
ya 90 ya nataniana naye sana na nini, na yeye akawa interested, ananiambia, "Raymond, unaweza kufanya hivi, unaweza." Akanichukua kwenye vituo mbalimbali wakati ule vya television na nini, lakini baadaye yeye akaenda overseas. Kwa hiyo mimi nikajaribu kupenya penya, ndio nikaweza kuingia kwenye sanaa, ndio moja kwa moja,
Kwenye sanaa moja kwa moja. Okay, lakini kumbe aliyokiona kipaji chako alikuwa ni Dr. Rioba.
ndio.
Akakwambia unaweza.
Ndio
Na wewe kwa sababu tayari ulikuwa unafanya utundu utundu na wenzako pale ukasema yes, kama hadi huyu kaniona.
ndio,
Maana kipindi hiko Dr. tayari yeye ni msomi mbobezi hasa, ana jina lake.
na anajua sana kuandika script, na script ya kwanza kuandika aliandika yeye Ayubu Rioba.
Wow. Sasa nani aliyekufikisha mambo hayo kwa Waridi?
Waridi ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Kuna ndugu yetu mwingine anaitwa Adamu. Wakati Waridi anahaha kutafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia kwenye art, kwenye uigizaji, Adamu akamwambia mbona Raymond anaweza, na alikuwa anataka kutafuta kikundi afanye. Kwa hiyo kwa nini usiwe na Raymond? Then ndio ikawa hivyo, Waridi akanichukua tukaanza kazi kwenye television station.
Okay.
Yeah.